We, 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 we. Kumbe watu walifeel kitu pia mi nilifeel.
Mazishi. Tutaomba ni support hiyo nini? Ni support katika hii budget. Na kuna niko na mtoto nimeachiwa anaitwa Tai.
Baby Tai.
Ningetaka pia na yeye support. Niko na msichana anaitwa Florence. Niko naye nataka kama anaweza pata kazi hapo Nakuru ndio aweze kukalisha baby Tai katika akiwa shule. Nilikuwa pia nataka support ya msichana anaitwa Muthoni, alikuwa akisupportiwa na Anita. Nione kama nitapata support yake.
Tunaenda one at a time. Hatuwezi kimbilia zote at the moment, but now
Mliwatch hii video ya Mike Sonko hii wakati like alikuwa amealika familia ya Anita Mugweru, ule mwenye alidungwa kisu na bwana yake. Mliona watu wangu, sijui tuiite ni selfish ama tutaita aje? Guys, comment section watu walikuwa like, oh, nimefeel aibu, nimefeel aibu on her behalf. But guys, you could see it in Sonko's eyes. Ni vile hata angeongea, ni vile angekatizia yule mama, cause pia ana go through a lot, ako na pain ya kulose mtoto wake. We, the budget, my friend. Yani budget ni kama watu wanaenda harusi ya tukatai ni harusi ya mwisho ya Anita hapa duniani, lakini that is too too much. Sijui, like, hawa ni watu, wacha tu nitumie neno, ni watu wanapenda tu starehe, ni watu wanataka kufake kila kitu. Like wakomboe gari, hawataki kuchukua hata wakomboe Nissan wapeleke hadi home. Wanataka tu personal starehe, waonekane kule wamefika, eh? Hiyo kitu si imeshtua watu. Mtoto wako pale. Remember, tunaelekea wakati wa kufungua shule. Huyo mama hakumention anything to do with school fees ya mtoi or hata uniform. Hata angesema at least pia tunataka utusaidie mtoto na school fees. Ye ako tu kwa flowers sijui za mia ngapi, sijui ni wig ya 20K, sijui what for, nyumba sijui ya 70K. My friend, watu si wameshtuka, watu si wameshangaa. Watu wanamwambia that ni kama anafurahia kifo ya mtoto wake. We, Yesu, ukijaribu kuangalia ule mama, ni mama at least hajazidiwa sana kipesa. Ukimwangalia tu ni mama amejiweka vizuri. Unaangalia tu kutoka kwa nywele, unaangalia tu dressing code ya mtu vile ako, unajua huyu mtu at least hakuli vibaya, ako sawa. Yani ni kama walisikia Sonko atawasaidia, like wakaamua sasa kukulia hapo, wakaenda wakakaa chini wakapanga mabudget sijui za hiyo ni nini, kata imefika milioni. Hizo pesa zote mama alikuwa hiyo budget yake alikuwa amepanga pale. Yaani yeye tu ni yeye tu pale na familia yake, mtoto hayuko. Hmm? Kujipenda, kujipenda. Hmm? Ni kama watu wafanye hesabu ya Sonko, sio familia anasaidia peke yake. Right now zile makesi yako nazo mbele yake more than five, more than five, na kila kitu ni polepole pole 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 pole. Na ujua hata Sonko mwenyewe alishtuka, by the way, Sonko alishtuka, and that's why alimkatizia kwanza, akamwambia anyways, huku kuna vile sisi tunafanyanga mambo, lakini just read your budget. Cause alisikia we madam, kwani umesikia hapa kuna dhahabu eh? Nachimba dhahabu ama nafanya nini? Hmm. Watu wameaibika, like ushaisikia aibu ni siwe umefanya kitu. Me I felt it. Watu kwa comment section walifeel. Hmm? Yani ile kitu tu, ile picha, unajua hata watu wanasema like huyu mama hakai mtu mwenye amefiwa. Hmm? Ile picha like vile watu wamechukulia huyu mama ni mtu wa tamaa, wanamuita mtu wa tamaa, like hata hajali mtoto wake ameacha amwacha mtoto Ana focus na vitu za pesa mingi mingi. Tunaambiangwa wale hey, ukijishusha utapandishwa, ukijipandisha utashukishwa, utashushwa yani. So hapa huyu mwanamke amejishusha huku juu, ameweka budget ya juu. Unaona hata we mwenyewe kama ulikuwa na ile like ile ulikuwa umejitolea tu kusaidia, ukiona mtu ako na tamaa pia, hata wewe unachoka, hata wewe unamwacha. We, mi nilishtuka, mi sijawahi ona hiyo. Sonko amesaidia. Hakuna mtu ashaikuwa na tamaa ya aina hiyo. Because remember, jana pia Sonko alimeet huyu kijana wa Kwambae, Kwambae boy. Na pale pale alikuwa na watu kama Obidan Dela and kulikuwa na Mosiria. Remember Obidan ndio amekuwa akiongoza hii kitu yote, ndio amekuwa ring leader, like ameshikilia. But hawaku demand anything kutoka kwa Sonko. Watu walikuwa wanataka at least pia yeye atoe support yake. Au kwenda kumwambia hii ndio budget, mtoto anataka na this and that, juu ati Sonko juu ako na pesa, hapana. Ye Sonko tu alitoa tu, alijitolea tu kutoa. But we, on the other side, huyu mama, jamani, jamani, hata tukiachwa na mtu wetu, tuache tu tamaa mingi, tuache kutaka sana, tuache kujipenda sisi. Ile kitu inakasirisha watu sana ni vile huyu mama ana concentrate na pande yake, haoni side ya mtoi. Remember, huyu ni mtoi, mlimsikia hata pale kwa hiyo meeting alikuwa ameenda kumeet Sonko, anaongea vizuri, yani she's bright. Hiyo ni kumaanisha that mamake alikuwa amemweka kwa shule yenye shule poa, Kizungu anaongea vizuri and all that. So huyu mtoi ana mama, angekuwa hata anang'ang'ana kuitisha huu mambo ya shule and all that, at least ndio wakisharudi kule wasiende kuweka mtoi shule sijui za wapi, mtoto tena arudi nyuma. Ye ana focus na sijui nini, wig 20K, sijui nini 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 nini, 70K. Eh? Yani tu hakuna nguo hata zimebaiwa, lakini wig na sanduku zishafikisha hata 100K. Hey. Nimeona sasa watu wakisema that huyu mama sasa ni sister ya Chira. Kai. My God. Wanawake huku nje, hebu tujichunge. Si wacha mtoto wako vitu kama hizi zianze kuhappenia mtoto wako. Huyu mtoto hajui kitu for now. Like she's innocent. Time itafika ata grow. Hata sahii akililia mamake atadanganywa. But kuna ile time she will grow and atataka kujua mamake ako wapi. Mimi nahurumia ule mtoi, ile maisha mamake alikuwa amemweka and then the life yenye anaenda kuishi. Anyways, hata ninaweza sema vile pia watu walisema, Sonko si uchukue tu huyo ukae na yeye. Kwa sababu mama anaonekana ni mtu wa tamaa, tamaa, tamaa. Guys, what do you think? What do you think about that? Let me know in the comment section. Huyu mama ako na tamaa, hana tamaa? Ni tamaa ako nayo ama si tamaa? 'Cause mbona utake gari sijui za kufanya nini? Huku kuna ma Nissans, kuna mabasi. Mtu anaweza komboa na zipeleke watu huko, lakini yeye anataka starehe. So watu wangu, what do you think? Subscribe, like, share and comment. Let's meet on our next video.